Inapatikana katika mkoa wa Morogoro. Ipo katika wilaya za Mvomero, wilaya ya Kilosa pamoja na wilaya ya Morogoro vijijini. Hifadhi ya Taifa ya Mikumi ni kati ya hifadhi za taifa 22 ambazo ziko chini ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania. Hifadhi ya Taifa ya Mikumi inaweza kufikika kwa urahisi kabisa kwa kutumia barabara, kwa maana unaweza kufika Hifadhi ya Taifa ya Mikumi kwa kutokea sehemu zote za nchi ya Tanzania kwa kupitia barabara kuu inayoenda mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, yaani Iringa na Songea, kwa kutokea Morogoro. Vile vile unaweza ukafika Hifadhi ya Taifa ya Mikumi kwa kupitia ndege, kwa maana kuna uwanja wa ndege ulioko ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Kwa hiyo wageni wanaweza wakatoka katika mikoa ya Tanga, Zanzibar, Arusha na maeneo mengine kupitia ndege. Vile vile mgeni anaweza akaja kwa kupitia reli, kwa maana reli ya Tazara, akapanda ndege, akapanda treni mpaka Mang'ula, kuna eneo inaitwa Mang'ula. Fika hapo anaweza akachukua basi akafika mpaka Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Hifadhi ya Taifa ya Mikumi kuna vivutio vingi, kwa maana kuna makundi makubwa ya tembo, mbogo, unaweza pia ukaona simba, chui urahisi zaidi, pamoja na wanyama wengine. Na unaweza ukatumia muda mchache tu kuwaona wanyama wote hao. Vile vile unaweza ukaona ndege wengi, unaweza ukaona uoto mbalimbali ambao upo ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Hifadhi ya Taifa ya Mikumi ukiwepo hapo unaweza ukafanya utalii, kwa maana utalii wa gari, unaweza vile vile kufanya utalii wa kutembea kwa miguu, lakini vile vile unaweza ukafanya utalii wa mikutano, kwa maana tuna kumbi ambazo taasisi na watu mbalimbali wanaweza kaamua kuja kufanya utalii, lakini vile vile na kufanya mikutano ndani ya Hifadhi ya Taifa Mikumi. Na wageni vile vile wanaweza wakaamua sasa kulala ndani ya Hifadhi ya Taifa Mikumi. Kuna malazi ya bei nafuu kabisa ambayo Watanzania na Wanaafrika Mashariki wanaweza wakayamudu, wanafunzi pamoja na watu wazima. Kuna hostel ambazo wanafunzi wanaweza wakalipa tu shilingi 5,900, na vile vile tuna malazi ambayo watu wengine, watu wazima wanaweza wakalipa kuanzia shilingi 23,600, mtu anaweza akalala ndani ya Hifadhi ya Taifa Mikumi. Hifadhi ya Taifa Mikumi ni hifadhi kongwe na watu wengi wanaifahamu, basi hivyo tunaweza tunatumia nafasi hii kuwakaribisha sana ndani ya Hifadhi ya Taifa Mikumi. Wasiishie tu kusikia kwa kuna Mikumi, ila waje watutembelee, kwa maana viingilio ni nafuu kabisa, shilingi 5,900 kwa watu wazima na watoto shilingi 23,000, shilingi 2,360. Tunashukuru vile vile Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupitia filamu ya Royal Tour Hifadhi ya Taifa Mikumi tumepata wageni wengi, hasa hasa wageni wa ndani na wa nje.
Tuko kwenye maonyesho ya kibiashara, basi wateja wetu, tuna zawadi yenu kwenu, mfumo mpya wa TiConnect, ambao mfumo huo huduma zote zinapatikana hapo.
Tumevunja rekodi, tuliweza kupata wageni zaidi ya 1,000 kwa siku moja ambao walikuwa ni wageni wa ndani.
Kwa wale wateja ambao wana smartphone, basi anaweza akaingia kwenye application, amini kwenye Play Store na kudownload application ya TiConnect app.
Haikuwahi kutokea hapo kabla, lakini baada ya kampeni ya Royal Tour wageni wamekuwa wengi na wageni wengi wanakuja wanatamani kulala, wengine wakuja na kurudi. Hivyo tunazidi kuwakaribisha Watanzania waje kujionea vivutio vyetu ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Mikumi pamoja na hifadhi zingine zote zilizoko chini ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.